Walichokifanya watu wa Irani, hicho ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani kote. Kama unasikiaga watu wanafanya harambee ya mchango wa taifa ambako shida wanataka kuimaliza shida zote, na kila mwananchi aliyekuwa na chochote cha mwisho cha kwenye maisha yake anatoa kama mchango kulisaidia taifa. Trump alivyoona hivi vitu, Trump alivyoona, ameona asitishe, yani asande kabisa. Hii kusitisha vita kwa Trump kwa siku 5, hili ndilo aliloliona. Nataka muangalie video za Wairani walipokuwa wakichanga kutoa mchango kwa ajili ya taifa lao. Utashangaa kuna gold, silver, sijui dhahabu, sijui nini kinatolewa mchango, kuna pesa, watu wamevunja vibubu. Ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kwenye taifa lolote lile. Waogope sana watu kama hawa. Hawa ni watu sio wa kuchezea. Hawa ni watu ambao wameshajitoa wao, wanajua nini maana ya uzalendo na mapenzi katika taifa lao. Hakuna kitu, hakuna watu duniani kwa sasa hivi kama Wairani. Irani ndiyo namba moja, ndio taifa la kwanza limeonyesha mfano wa kuwa mzalendo katika nchi yako. Hichi kitu kikitokea hata hapa Tanzania, hakuna mtu yoyote, taifa lolote linaweza likaionea na kuididimiza Tanzania. Angalia hawa Wairani walichokifanya, angalia thamani walioipa nchi yao na uzalendo, mpaka watoto wadogo wanaenda kutoa sadaka, wanaenda kutoa dhahabu, wakina mama wazee wanaenda kutoa vitu vyao vya mwisho, yaani vitu ambavyo wanathamini, wameviona kwa muda mrefu, wanaenda kuvitoa kwenye maktaba ya kulisaidia taifa lao. Hichi kitu ndo dunia ione, ndo hata Trump, Marekani, watu wote wa dunia wanashangaza, wameshangaza. Watu wengi hamjui kwamba hii ndiyo iliyomfanya Trump aachie ngazi, aachie kuhusu kutaka kuiangamiza Irani, kuhusu kutaka kuendelea kuipiga Irani. Wairani wametuonyesha nini maana ya kuwa mzalendo, nini maana ya kuthamini nchi yako, nini maana ya kupigania ile nchi yako. Hakika hii Watanzania na wote mnaonisikia kwa Kiswahili hichi mmeona. Angalieni hii. Hii haijawahi kutokea. Endelea kunifollow, make sure una subscribe kwenye my channel na unanifollow ili kuweza kukupa kupata info ambazo hazipo kwenye media yoyote Tanzania.